Karibu mpenzi mtazamaji wa channel ya Hatuboi Media, nikupe faida tele ya tunda ambalo nafikiri kwa almaarufu jina linaitwa apple kwa jina la Kiingereza, lakini kufahamishe jina la Kiswahili ni tufaa ama tofaa. Sasa umuhimu wa tunda hili, kwanza ni tunda maarufu lenye ladha ya kipekee sana linalopatikana sehemu mbalimbali duniani. Licha ya kuwa na ladha tamu na harufu nzuri, pia apple ama tufaa ama tofaa lina virutubisho vingi sana vinavyosaidia afya ya mwili na akili. Na unaambiwa kuna methali maarufu inasema tufaa moja kwa siku huondoa hitaji la daktari, ikiashiria umuhimu wa tunda hili katika kuboresha afya hasa kwa watoto. Hapa ni baadhi tu ya faida nyingi za kutumia apple kwa afya ya binadamu. Kwanza, apple lina wanga ambao ni muhimu kwa kumpa mtoto nishati lishe anayohitaji kwa ajili ya kuwa mchangamfu siku nzima. Mbili, lina vitamin kadhaa kama A, B1, B2 na C na pia madini kama iodine au madini ya into phosphorus, lakini pia chuma na chokaa ambayo huitwa kwa jina la calcium. Hivi vyote ni muhimu sana katika afya ya ukuaji wa tishu, mifupa, ngozi na viungo mbalimbali. Na unaambiwa pia kuna faida nyingine ya antioxidants ya phytonutrients zinazopatikana kwenye tunda hili ni nzuri kuimarisha, ni vizuri pia kuimarisha pia moja ya usaidizi wa kiini macho kwa mwanadamu. Pia imekuwa ikifikiriwa hivyo na baadhi ya watu ambao pia wameweza kujikuta wakiingia kwenye masuala kidogo ya ushirikina, lakini hebu tutoke humo. Na hii issue ya antioxidant kwa phytonutrient ambayo pia inasaidia kwa tunda kwa mwanadamu pia kuweza kumsaidia pia kuona kwa macho yake vizuri na pia kupambana pia na dalili za pumu. Hii imekuwa ni kawaida kwa tunda la tofaa ama tufaa ambalo limekuwa likipewa jina la apple kama kawaida. Na faida nyingine ni kuhusu pectin, ni aina ya nyuzi lishe zinazoyeyuka na zinapatikana kwenye apple ambazo husaidia kudhibiti kuhara huku zikisaidia kuboresha pia umeng'enyaji wa chakula. Hiyo ni kawaida. Na ishu nyingine huwa inasaidia kusawazisha viwango vya sukari mwilini na mazuri sana na kukinga na kisukari. Hiyo imekuwa ni kawaida pia kwa wale ambao wana vijidalili vya ugonjwa wa kisukari. Na haswa imekuwa na vitamin C kwenye apple ambayo inasaidia kujenga upya tishu na kutengeneza pia seli za ngozi pamoja na kuimarisha mifupa. Vitamin C inasaidia kuponya vidonda na kulinda maradhi ya kibofu cha mkojo. Na ishu nyingine muhimu ni moja kati ya kipengele cha faida cha quercetin ambayo inapatikana kwenye ngozi, na hiyo imekuwa ikisaidia ngozi na kuweza kulinda seli za ubongo ambazo zimekuwa zikiimarishwa sana na upatikanaji pia wa quercetin kwenye tunda la apple. Nafikiri kwa ufupi utakuwa umeweza kunielewa. Sasa nikikuuliza swali hili mara ya mwisho kula apple ilikuwa ni lini?